I understand the guests are in our midst.
Tukiamini ya kwamba kuna wageni miongoni mwetu,
I believe you'll find an opportunity to say hi.
mtapata fursa ya kutusalimu.
Feel at home.
Jihisi nyumbani, jihisi kukaribishwa.
Feel much welcome. Hallelujah.
Haleluya.
And if you are joining us, please let us know you.
Na ikiwa unajumuika nasi, tafadhali wacha tukakujue.
We would really wish to partner with you
Tungetamani kuungana na wewe tunapoongeza udhamana juu yako.
as we add value to you. Welcome to Transforming Grace Ministry,
Karibu katika huduma ya Transforming Grace,
where we are committed to transform you spiritually
mahali ambapo tumejukumika kukubadilisha kiroho na kuweza kujumuika na wewe
and to partner with you in making this scripture come to the accomplishment.
kusababisha andiko hili litimilie.
And let your kingdom come
Na wacha ufalme wako uje hapa duniani jinsi ilivyo mbinguni.
here on earth as it is in heaven. Somebody has not heard me.
Mtu hajanisikia?
We have just made up our minds to be a different church.
Tumefanya tu uamuzi kuwa kanisa tofauti.
I'm not a pastor such as the one you are running away from.
Mimi si yule mchungaji kama yule ambaye mnatoroka.
A pastor whose wife takes,
Mchungaji ambaye mke wake,
while people are saying the grace of our Lord Jesus Christ,
wakati bado watu wanasema na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, anachukua lile sanduku la sadaka
she takes the offering box and she runs with it into the pastor's car.
na anakimbia nayo katika gari la mchungaji.
I don't touch this money.
Siguzi hizi pesa,
I take 10% out of it.
nachukua fungu la 10 kutoka kwayo.
So I prayed in the name of Jesus.
Naomba katika jina la Yesu, nifanyie kibali, nipe tu fungu lako la 10.
Do me a favor. Give me your 10%. No, no. Do me a favor.
Hapana, nifanyie tu kibali,
Give me your 10%.
nipe tu fungu la 10,
Because that shows an honor.
kwa sababu hiyo inaonyesha kuniheshimu, inaonyesha upendo wako kwangu.
It shows your love for me. That is what I carry home.
Hiyo tu ndio nabeba nyumbani.
I don't touch your offering.
Siguzi matoleo yenu,
And God has given me a very unique treasurer.
na Mungu amenipea mweka hazina wa ajabu.
Even when I am in a need,
Hata nikiwa katika hitaji,
she would rather give me her own
atanipea zake mwenyewe, lakini sio hiyo ya kanisa,
and not that of the church. Because she also knows where we are going.
kwa sababu pia anajua mahali ambapo tunaenda.
I thank God for the leadership of the house
Nashukuru Bwana kwa ajili ya uongozi wa kanisa na washirika wote wa nyumba hii,
and all the members of this house, where each one of us will sacrifice to do something.
mahali ambapo kila mmoja wetu atajitoa kufanya kitu.
Everything you are seeing here, it's a sacrifice by individuals.
Kila kitu mnakiona hapa ni dhabihu ya kila mmoja ambaye amejitoa, sio kutoka madhabahu.
Talk from the altar. Talk from the floor.
Nena zungumzia urembo wa kanisa hili, kwa sababu wanajua mahali tunapoenda.
The beauty of this house, because they know where we are going. If we can be doing this with our offering,
Ikiwa tunaweza fanya hivi na sadaka zetu,
then we can be late in projects.
tunaweza kuwa tumechelewa kufanya miradi, na tukichelewa
And if we get late, some lives are being fractured here.
kuna maisha hapa yanaumizwa.
If we get late, some lives are being messed up here.
Ikiwa tutachelewa, kuna maisha hapa yataumizwa.
We trust God.
Tunamwamini Mungu.
Very soon we start up with serious projects
Hivi karibuni tunaanza na mikakati,
that will create job opportunities for some of us here,
tutapata fursa ya kazi kwa wengine wetu hapa,
even as it is a source of income for this ministry.
pia ikiwa inaleta mapato katika huduma hii.
And as a result of that, some elders had a meeting with our church chairman,
Na kutokana na hiyo, kuna wazee ambao walikuwa na mkutano na mwenyekiti wa kanisa
and they agreed to carry the weight
na wakakubaliana kubeba ule uzito
of the rent of this place,
wa kodi ya nyumba hii,
so that it is not the responsibility of the offering.
ili kwamba isikuwe ni jukumu la matoleo.
So the offering of this church, our treasurer takes
Sadaka ya hili kanisa, mweka hazina wetu huchukua na anaekeza katika sako,
and deposits it to the circle. Not to the pastor's account,
sio katika akaunti ya mchungaji, katika akaunti ya sako,
to the circle, where we purpose to go very soon.
mahali ambapo tutaenda hivi karibuni.
We take a loan.
Tunachukua loan, tunaweka mradi pale, mradi mwingine pale.
We put a project there. Another project there. Hello?
Hello,
I've been talking to another boy from... Come over, come over.
njoo, njoo hapa, njoo hapa.
I've been talking to this boy.
Nilikuwa nazungumza na huyu kijana,
He's a postgraduate of Form 4.
yeye ametoka katika kidato cha 4, anatoka Rongai,
Comes all the way from Rongai. And we can be sure, if we invest in these lives,
na tunaweza kuwa na uhakika ikiwa tutawekeza katika maisha haya,
we can be sure of our testimony tomorrow.
tunaweza kuwa na uhakika wa ushuhuda kesho.
Look at this generation.
Tazama hiki kizazi.
Now if you tell me to be taking this offering,
Ukiniambia nikuwe nachukua haya matoleo, niende nayo nyumbani kwangu, nijenge familia yangu, nijenge watoto wangu.
I go with it to my house. I build my family. I build my children. Kanaenda mjengo, kanalipwa 500, kananitumia tithe ya 50 bob, 400.
Anaenda mjengo, lipwa 500. Tumafi.
Unajua kazi ya mjengo? Uliza chairman. Aliwahi enda na lunch, alikula na hiyo pesa yote tena. Lunch hakuna na hiyo pesa. Tena akashindwa nitaenda aje nyumbani. You get it?
Yes.
But you are like, I thank God he honors me that 50 bob.
Lakini unasema kwamba nashukuru Bwana ananiheshimu na hiyo shilingi 50.
But hiyo ndio tena anahitaji kutoa ndani ni fare kuja kutoka Rongai mpaka hapa. Are we together?
Tuko pamoja.
Now, the question I'm asking myself as his pastor,
Swali ninajiuliza kama mchungaji wake,
what can I do in his life
je, naweza fanya nini katika maisha yake
to make sure he also catches up with the time?
kuhakikisha ya kwamba asipoteze muda, kwa sababu kesho lazima awe na mke, lazima awe na familia.
Because tomorrow, he has to have a wife. He has to have a family. His vision is not yet clear.
Malengo yake haijakuwa wazi bado.
What he has to do in life is not yet clear.
Kila ambacho atafanya maishani bado haijakuwa wazi.
He's not alone.
Hayuko peke yake.
We have some other here, boys and girls here.
Kuna wengine hapa, vijana wa kike na wana kiume.
What if projects were here?
Je, itakuwaje miradi ikiwa hapa?
When we employ them,
Tukiwaweka kazi, tunawalipa vizuri,
we pay them well. Sio na matusi ya Muhindi industrial area. We pay them. They are our own.
tunawalipa, hao ni wetu.
Ni vile tunawapatia lakini hatuwezi kuwapea bure.
Hatuwezi.
We pay them well.
Tunawaajiri na tunawalipa vizuri,
And we tell them, out of what you are earning,
na tunawaambia kila ambacho unalipwa,
go for part-time learning in college.
enda ujifunze kitu fulani katika college.
Shall we not have given back to the community?
Je, sitakuwa tumerejesha katika community?
Please help me to be a unique pastor in Nairobi.
Tafadhali nisaidie kuwa mchungaji special Nairobi.
We are putting cars here and there.
Tunaweka magari hapa na pale, madereva wako hapa.
Drivers are here. Let us create job opportunities for them.
Wacha tutengeneze fursa za kazi kwao.
After we build these people, chairman,
Baada ya kujenga hawa watu, mwenyekiti,
it is when you can organize them and tell them, can we honor apostle
ni wakati utawapanga na uambie wacha tumheshimu apostle
with a V10? V10 itakuwa imekuja, V10.
na V10.
V10. Thanks.
V10 itakuwa imetokea.
Sit down, sit down. V10 itakuwa imetokea.
Keti chini. V10 itakuwa imetokea.
Lakini sasa hivi mkanipatia V10.
Kisa hivi mkinipa V8 hata V6.
V6 hata. Na vile mnakaa kaa tu kienyeji hivi. Hata nikikaa ndani ya hiyo V8 ni laana natafuta tu. Ni laana natafuta kwa nyumba yangu. That's why kuna wachungaji wakishapata hiyo gari, every after 3 kilometers anatafuta mahali club iko aenda pupu.
Hiyo ndio sababu
Because uliipata vibaya. Wacha ile nyumba nataka kujenga ingoje kwanza. We must build these lives.
lazima tujenge haya maisha.
We must build these lives.
Lazima tutengeneze haya maisha.
And that's what I want to talk about.
Hiyo ndio nataka kuzungumzia.
Hallelujah. And encourage your children to come to church.
Hallelujah. Na wahimize watoto wenu waje kanisani.
This church has a plan for these children.
Hili kanisa lina mpango kwa watoto.
So please show up with your offering.
Tafadhali jionyeshe na sadaka yako.
And also to facilitate that particular project, those projects I mean.
Na pia saidia hiyo miradi iweze kushika.
On Sunday, we shall be having a love offering.
Jumapili tutakuwa na ile sadaka ya upendo.
Please carry it.
Tafadhali ibebe.
It is not going to buy me shoes.
Haiendi kuninunulia viatu.
When it comes, treasurer will deposit it to the circle.
Ikikuja mweka hazina ataiwekeza katika sako.
Promise me you'll carry me something.
Hakikisha kwamba utabeba kitu.
On Sunday, please carry us something.
Jumapili tafadhali beba kitu.
Najua tukianza kuomba watu hawatakuja kanisa. Lakini tusaidie tu.
Tusaidie.
We mean well.
Tunamaanisha wema.
We mean well. I was teaching chairman last Sunday.
Tunamaanisha wema. Nilikuwa nafundisha mwenyekiti Jumapili iliyopita.
The reason unapata watoto wa wachungaji misfortunes zinawapata. Wengine wanashika mimba out of school, wengine ndoa zinavunjika, wanatoka katika marriages, vitu za ajabu ajabu zinafanyika katika nyumba za wachungaji. Sio hata shetani, ni laana tu wenyewe wanazitafuta kwa madhabahu hayo ambayo wanafanya magani wanatumika. Bwana asifiwe.
Amina.
Wapendwa, sio mimi nimenunua hii kitu. Mtu amejinyima akaileta hapa kwa madhabahu. Kuna watu watatu wameshirikiana wakanunua hii microphone. Kuna mtu ameweka hizi tiles hapa kwa madhabahu, sio mimi.
Kuna watu wameshikana wawili wakajenga hapa hii floor yote mpaka huko. Kuna watu wameweka, kuna huyu ni mtu mmoja ameweka hizi. And then
Kisha
tomorrow
kesho
wakati nimesaidika, I classify that person as a black sheep in this house.
naweka huyo mtu kama kondoo mweusi katika nyumba hii.
Upende usipende, Pastor Felix, hata isipotamkwa utaiona kwa watoto wako. That's why watoto wa wachungaji wengi na walimu wa maths. Chungu zako mwalimu wa maths, utaona vile maisha ya watoto wake inakaa. Mwalimu wa maths huwezi kumkombea na mwalimu wa CRE na wa history. Angalia kutu mwalimu wa maths vizuri, ile matusi alikuwa anakuangalia, ende uangalie watoto wake. I pray the brethren, and even mimi kama baba yenu vile niko na moyo wa kutaka mkue, naomba pia na mwewe na moyo kama huo one on another.
Mmoja kwa mwingine.
Zile vita za uluya uluya na ukamba ukamba katikati yenu, hapana. Vita hapana. Let there be harmony. Are we together? God bless you so much.
Mungu akubariki.
Welcome to the reading of the word of God.
Ukanifia msalabani, ukateswa sababu yangu.
Naam, mara tena msikilizaji, na kusalimu kwa jina tukufu la Yesu nikitumai umewekwa na Mungu. Mara tena na kukaribisha katika usikilizaji wa neno la Mungu linavyoleta kwako na baba yetu Pastor Wycliffe Jackson kutoka TGM. Baada ya mahubiri haya, madhabahu na athari za udini na utamaduni zitavunjika kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Vile vile, kumbuka kuwa sadaka zako ni muhimu katika kuimarisha kazi hii ili tuweze kuwafikia wengi. Zaidi ya yote, unaruhusiwa kuwasiliana na Mchungaji Wycliffe Jackson kupitia 0715866066. Barikiwa.
Biso nyonso tobetela ye maboko pe oza Nzambe.